Zuchu kaingia na mayai, sijui maboga yale yaeleweki. Kwa watu walikuwa walichoka sana mapema, walikuwa bored. Vitu vilikuwa ni vingi, wasanii waliimba walikuwa ni wengi, pia wengine walikosa. Sidhani hata kama Dogo Rema aliimba, kwa sababu niliona tamasha limeenda viral sana, mpaka hadi mpiga mapiano naye alikuwepo. Wasanii walikuwa wengi mpaka walikuwa bored. Watu waliimba mpaka wakachoka, watu walirekodi mpaka zile zikaisha chini. Niseme tu kwamba katika malongo ya kuandaa matamasha hayo nyuma mwiko bado hakuweza kujipangilia vizuri. Niseme tu kwamba nikirudi katika swala la Ally Kamwe, kwa sasa ni kujifunza ya yule msemaji wao waliomleta sio kuhamisha wachezaji zaidi shari kwamba ilipofika sasa amechoka, ni nafu yule mzee apumzike. Ipo siku kwanza akadondoka kwenye stage, akadondoka kama vile ameshikwa na kwashiorkor. Kwa hiyo niseme tu yule mzee naye apumzike sasa. Suruali yenyewe kumevaa unaona ilikuwa ni kubwa, mwili mkubwa, mzee watu kaisha. Kwa apumzike tu, nimwambie tu dogo Ally Kamwe atengeze confidence, asiishie tu kuongea maneno tu ya Uswahili au utaalamu sana, alete kwa vitendo. Dogo ajifunze na dogo ajikakamae kweli kama mwanaume. Mwanaume haogopi, unashika maiki unaanza kuproduce mchezaji mmoja mmoja mpaka mwisho, unashuka tu kama anavyoshuka semaji. Kwa dogo ajikubali, kama hawezi kujikubali basi atakuwa hivyo hivyo, atakuwa binafsi kwenye mic, asiogope, aende viral, ajifunze tu kwa semaji lenyewe la dunia.
Siogope awe kama semaji.
La dunia.
Nataka tupime kwamba mizani ya timu walizokutana nazo Simba na Yanga, ipi imekuwa ni kigezo sahihi cha kuonyesha kwamba siku yao imekuwa nzuri. Simba amekutana na Gor Mahia, Yanga amekutana na Bandari. Ni nani amepata mpinzani sahihi? Ni huyu.
Simba hatukuwa na mbambamba. Tulifanya tamasha kunyoka, na siku zote sisi tunafanyaga tamasha yetu ya kunyoka kwa sababu tunaanzia kuanzia mtu ambaye tunacheza naye mechi, tunamleta ni mtu wa design gani na ni mtu ambaye amekidhi viwango gani. Huwa tukiamua kutafuta ubora na kupendesha tamasha letu huwa hatufanyagi ovyo ovyo. Unaonaga sisi tunawachukuaga bingwa sana wa Zambia, au tukimkosa bingwa wa Zambia tunamchukua mtu ambaye amekosa ubingwa, inawezekana ashika namba 2 ya Zambia, tunawachukua tukamaliza, tunaenda tunachukua kina Sante George ambao walikuta ni bingwa, tunaenda tunamchukua Sante Kotoko ambaye kama alikosa ubingwa anakuwa namba 2, tunaenda kumchukua Vipers ambao unakuta ni bingwa, unaenda kuchukua watu ambao sisi wanatujenga katika na kuongeza ubora wa tamasha letu. Lakini uwezo utaka kuongeza thamani ya ubora wa tamasha, anashika nafasi ya 8 kwenye ligi, anashika nafasi ya 10, unakuwa umepoteza ubora wa tamasha lako. Unakuwa unakaa kama wewe mambo yako ni ya tuze tia maji tuondoke. Lakini sisi Simba tumeendelea kuonyesha ubora, hatuogopi sisi. Simba hata wakati mwingine tunatamani kuwaleta wakina Al Ahly wakaona kama wanakuize na wao wanajiandaa. Niseme tu sisi umeendelea kuwa bora. Sisi mpinzani tuliomleta amekidhi viwango vya ushindani ambavyo tulikuwa tunataka. Alionyesha battle la kutosha. Sisi tuliweza tu kumuwini mshindani wetu kwa sababu tuliweza kumfunga dakika za mwanzoni mwanzoni katika magoli mawili. Hapo ndio tuliweza kumuwini zote. Kila mmoja alimaintain mpira.